Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Kabla hatujaanza hutuba yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioko ICU Mwenyezi Mungu awasahilishie, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye haja Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, ambao hawana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tuliokuwa na neema ya Uislamu Mwenyezi Mungu atuhitimishe nayo, na wale hawajapata neema ya Uislamu Mwenyezi Mungu awafikishie neema kama hini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu tulikuwa tuendelea ni silsila ya asbabul futur fil ibadat, sababu za uvivu katika ibada. Tulielezea tukasema kwamba sababu ni nyingi, lakini sisi tutaangalia baadhi yake ambazo kwamba zachangia. Tukaeleza ya kwanza ni dhuful iman, ni mtu kuwa na udhaifu katika iman. Kadhalika dhuful irada wal himma, kuwa lile jambo halitaki, hana interest nalo, ni moja katika yenye kuchangia. Kadhalika tukaelezea alistihana bisaghairi dhunub, kudharau madhambi madogo madogo ni moja ya kusababisha wewe ukawa mvivu katika ibada. Kadhalika tukaelezea atakhalli anil amali lidinillah, kuacha kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitumikia dini yake. Kuna watu hawana majali yoyote, nafasi yoyote ya katika kuitumikia dini kama hini, na fikra na mtazamo wa baadhi ya watu huona wewe wamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumbe hakika wewe wajitumikia wewe mwenyewe. Hakuna mtumikia wa Mwenyezi Mungu wala hakuna mtumikia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe wajitumikia wewe mwenyewe. Khidma yoyote unaoitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika njia ya kueneza sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama haqiqataha, hakika ya kule kutumika, hakika ya kule kusambaza, wajitumikia wewe mwenyewe. Kadhalika katika sababu ambazo kwamba zasababisha uvivu, na ndiyo tuko ya tano leo, ni alghaflatu an sunanil kauniya, kusahau mpangilio aliopanga Mwenyezi Mungu katika utembeaji wa maisha, utembeaji wa mambo. Katika sababu za uvivu, kama hala ya kitabia humpata mumin taalluqun wa dhufun. Kuna wakati huja himma, kuna wakati huja ikapungua ile himma. Hii ni hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa wanadamu, na hali kama hii kwa mitume peke yake haipatikani. Mitume hawana numinu sa'atan fasaa, hakuna kwa mitume. Na ndio kaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema tanamu ainaya wala tanamu qalbi, macho yangu yalala lakini moyo wangu haulali. Manake saa zote dima yeye, saa zote yeye moyo wake uko pamoja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanadamu wa kawaida wasokuwa mitumi huiliwa na hali kama hini. Hali saa ingine akaiona kwamba siku hizi ana nishati, yuaja msikitini mapema, yuasoma Qur'ani, yuwafurahia kusikiliza madarasa, yuwapenda kusikiliza mawaidha, mara hali kama hii ikamuondokea. Sasa mmoja katika Isababishao uvivu ni kutoelewa sunnatal kaunia, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepangilia maisha ya mwanadamu mipangilio fulani, na hii yote ni kuonesha kwamba mambo yaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah asema, mimi nilimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binaqdhi alazaimi, kwamba saa ingine mimi napanga jambo mara nikaona sitaki tena kulifanya. Nani alonipangulia lile jambo? Nikajua hakuna mwingine ila ni Allah jalla jalalu. Kwa hiyo moja katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuendesha huu ulimwengu na kumuendesha huyu mwanadamu, amempangilia kwamba kuna mipangilio. Saa ingine huu mwanadamu akashikwa na nishati, saa ingine akashikwa na uvivu, saa ingine akashikwa na himma, saa ingine akashikwa na takaus, kurudi nyuma, ikawa hana himma. Sasa yule atakayekuelewa namna hii atajua kuenda na yule ambaye kwamba hako katika hali namna hii. Kwa maana waweza kukuta wewe nyumbani, ikiwa ni mtoto wako, ikiwa ni mke wako, au ikiwa ni wewe ukakutwa na mtoto wako, ukakutwa na mke wako, siku ukawa una himma ya kufanya ibada, siku ukawa huna himma katika kufanya ibada. Namna gani yatakiwa? Lazima uelewe huyu yatakiwa uslubi ulokuwa mzuri na uhodari wa kuweza kumtanabahisha. Ye hajakataa kufanya mema, lakini ghafla imemchukua, kusahau, kughafilika, kushughulika. Yataka ujue ni namna gani utaweza kumzundua, kumtanabahisha. Na ndio kaona Qur'ani mara nyingi imekuja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhakkir innama anta mudhakkir, kumbusha. Kwa nini akumbushe? Sababu mtu hujiwa na sahau, mtu hujiwa na ghafla, mtu hujiwa na bumbuwazi. Kwa hiyo anachohitajia ni kukumbushwa. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir fadhakkir in nafaati dhikra. Yote haya fadhakkirhum wadhakkirhum bi ayamillah, yote kumbusha, kujua kwamba sunnat alkaunia yamtukua huyu mwanadamu sengine akawa na ghafla. Na tuliwahi kuelezea nyuma, maswahaba wakubwa waliwahi kujiona kama wao bado hawana imani sawa sawa. Kwa nini sisi tukiwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa na himma, huona kama pepo hii mbele yetu na moto huu mbele yetu, lakini tukirudi waafasna nisaana, tukatangamana na wake, tukatangamana na watoto, tukiingia makazini, tukashughulika na shughuli hini hini, husahau yote yale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuja Sayyidina Abubakar na huyu Handhala kumshtakia mashtaka kama haya, alifurahi sana kuona kwamba watu namna gani hawaridhii hii hali ambayo kwamba si dima, si ya kufuza na ibada. Akawaambia, lau nyinyi mutadumu kwa hali namna hiyo, kwamba wakati mkijiwa na himma mwaipatiliza ile nafasi, na wakati mkijiliwa na udhaifu mwaona kwamba mna kasoro, la safahatkumul malaika fi turuqati, malaika watawasalimia, manake nyinyi ni mawalii wakubwa. Ubaya ni kuiridhia ile hali, atafanyaje? Ndio Mwenyezi Mungu alonijalia. Au wewe useme sasa nimwambie nini? Ye mwenyewe hataki kuswali, ye mwenyewe hataki kuinuka, ye mwenyewe hataki kufanya ibada, ye haitakiwi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha qala ar-rajulu halaka an-nasu fahuwa ahlakuhum au fahuwa ahlakahum. Kwa maana yote mawili, mtu atakaposema watu wameangamia, watu wameangamia, zingine washapotea, vijana tushawakosa, ukakata tamaa, ukawakatia watu tamaa. Mtume swalla sallam asema fahuwa ahlakuhum, yeye huo ndo aloangamia mwanzo, au fahuwa ahlakahum, Yeye ndo alowasababisha wale kuangamia. Sababu wewe lako wewe ni kuwatanabahisha, usimkatie mtu tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitakiwi Muislamu hata ukamuona mtu yeye ndio kazi yake ni kupoteza watu, wewe kuwa na tamaa na yeye kwamba kuna siku Mwenyezi Mungu aweza kupitisha taufiki yake huyo akaongoka. Kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akapitisha upanga wake, wewe ukaingia chini ya shafaa yake siku ya Kiyama. Lazima ujenge thika kama hii, ni uaminifu kama hii, ni kwamba hakuna, mimi siwezi kujua ni upi yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ashamwandikia moja kwa moja, huyu ni shaqi, huyu hawezi kuongoka. La, wewe kuwa na hakika kwamba innaka la tahdi man ahbabta, si kwamba ule umtakaye waweza kumuongoza, lakini la, kuwa na uhakika kwamba wallahu yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu siku zote humuongoza mtakaye. Maadamu ni yeye humuongoza mtakaye, mimi na wewe hatuwezi kumjua ni upi amtakaye. Hata mimi na wewe ingawa nasimama kwenye mimbari, sijajijua mimi nitakhatimishwa namna gani, sijajijua mimi itakuwa khawatimu, mwisho wangu utakuwa ni aina gani. Kwa hiyo mimi nisijikue na mwingine nisimkatie tamaa. Ni wangapi walikuwa wao ni wapinzani na watukiaji wa kumtukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadi ya kuwa kama alivyosema Thumama, wallahi ma kana ala wajhi al-ardh abghadha min wajhi, ilikuwa mimi sina katika ardhi kama hini mtu ninayemchukia kama wewe. Hana. Yuamwambia Mtume face to face, si masala ni salamu yamemtumia, la. Na Thumama ilikuwa ni sayyidan fi qaumi, ni bwana katika jamaa huko sehemu atokao, sehemu za Yamama. Thumama bin Uthala al-Hanafi alitoka sehemu za Yamama akawa yuenda umra, si Muislamu. Watu walikifanya umra na hija na wao si Waislamu. Kwa bahati mbaya akashikwa na sungusungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza aliweka sungusungu. Sungusungu ni wale wenye kulinda mitaa au mji usiku, kujua nani atakaye kuingia, ameingia kwa lengo gani, ameingia kwa nia gani. Leo watu miji waiata tu, aingie atakaye, hii ndio Mombasa, hii ndio Amu atakao naye basi khalas. Na ya rate ingekuwa wakija sisi tuwapa tabia zao zetu, wakija sisi tutukua tabia zao. Hii ndio mshikili mkubwa zaidi ulioko. Wallahi Waislamu usikitisha. Ilikuwa ajaye tuseme alhamdulillah, ilikuwa sisi tutoke twende makwao tukawalinganie, lakini sisi fathabbatahum, Mwenyezi Mungu akatufanya sisi tuwe wavivu, hatutoki kwenda kuwaelimisha watu dini. Lakini leo Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kutusikitikia ametuletea mpaka mijini mwetu. Kwa nini tusiwape tabia zetu? Kwa nini tusiwape dini zetu? Kwa nini tusiwape culture yetu? Tumekuwa sisi utukua kwao. Akiondoka avao suruale tupu, yalla warahum, akata unyele upande mmoja, akata upande mmoja, maadamu amekuja akiondoka, we ondoka, athari yako iko, sisi tutakuhifadhia. Subhanallah. Kama sisi tumekuwa hatuna kiongozi, hatuna mtunga, na sisi tumeambiwa katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana. Alioniumba mimi na wewe hakuona kielelezo, hakuona kiigizo kilokuwa bora, kilokuwa kizuri, kilokuwa tamu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila gani wewe itukuao? Kisha huyu ndo apiganiao bwana, hata kutawaliwa, sitaka uhuru. We kitwa chako huwezi kukikata ila kwa mtindo wa fulani, nguo yako huwezi kuivaa ila aloivaa fulani, suruali yako huwezi kuvaa ila suruali iliyovaliwa na fulani. Wewe kweli una uhuru? Wewe umetawaliwa mpaka mavazi, umetawaliwa fikra, umetawaliwa miondoko, umetawaliwa mila, umetawaliwa dasturi ya, na yareti natamani lao ingekuwa mila yako na miondoko yako yote imetawaliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vazi la Mtume walitukia haswa, lau karaiwa leo basi vaa vazi hili alikilipenda Mtume. Aa bwana, tusiingiliane bwana, la ikraha fi dini ya khair, la ikraha fi dini, bas la ikraha fi dini. Lakini katika mavazi wewe huwezi kuvaa ila avaayo fulani, huwezi kuvaa ila avao faltani. Na ajabu katika ajaibi ni kwamba mtu ukimwambia inshallah bwana wewe ufe kama yeye, kwambia usiniapize. Sasa kwa nini uifananisha? Wataka kufa kama maswahaba, ifananisha na maswahaba.
Wataka kufa chini ya bendera ya Mtume, ishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wataka kuifananisha na fulani na faltani na alani, kisha wataka ufe kama Sayyidina Abubakar, ufe kama Sayyidina Ali, ufe kama Sayyidina Uthman, ufe kama Sayyidina Umar. Shatana baina al-amrayn, yako mbali mbali haya. Ishi kama ashu, tamutu kama matu. Ishi walivyoishi wao, utakufa kama walivyokufa wao. Yamutu almar'u ala ma asha alayhi. Mtume swalla sallam ameiweka clear, yamutu almar'u, mtu hufa ala ma asha, hali alioishia. Wewe ulikiishi hali yako ulikuwa wapenda nini? Ulikiishi hali yako ulikifurahishwa na nini? Ulikiishi hali yako ukipenda kumfuata nani? Ndiyo hali utakaokufia. Wayubathu ala ma mata alayhi, na atafufuliwa kwa ile hali alokufa. Kwa hiyo usimkatie mtu tamaa. Thumama huyu aliposhikwa ni usiku, akaja jamaa msikitini wakamfunga kama kawaida. Zamani teka lolote likishikwa hakuna mahala, hakuna jela, tafungwa msikitini. Kwa nini afungwe msikitini? Si Muislamu huyu. Kisha wewe niulize, asokuwa Muislamu ufaa kuingia msikitini? Thumama huyu aliingia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini atiwe msikitini? Apate kuona watu ibada wafanya vipi, wafurahia kwenye ibada, waathirika kwenye ibada, waona ladha kwenye ibada. Akafungwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja ameswali asubuhi, kuagiza hakuna taa mpaka jua limetoka. Ilikuwa kawaida Mtume hatoki msikitini haraka. Jua lilipotoka, Athumama auliza, huyu Thumama? Qala ajal, ndiye mimi Thumama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mamuiwa huyu? Nyinyi mamuiwa huyu mlamshika? Huyu Thumama sayyidan fi qaumi, huyu ni bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Thumama, aslim, silimu, taslam, utasalimika. Sikiza majibu anaomjibu Thumama kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni darsa muhimu sana. Wakati wewe ukimakinika kumshika adui yako, yatakiwa uamiliane naye namna gani? Sikiliza, sikiliza kwa makini. Leo ni viongozi wangapi walipigania uongozi, baada ya kupata uongozi sasa ataka kuwaonesha wale ambao kwamba mimi niko kwenye kiongozi na kufanya kadhaa kadhaa, au wewe hunijui mimi, nitakupoteza, nta. Sikiza kiongozi wako, kama wewe huyu ni kiongozi wako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumama amwambia, ya Muhammad, in taktul taktul dha dami wa in tamnun tamnun ala shakirin, ukiniua nimeua Waislamu wengi mimi. Hakuna kusitana. Angalia jaraa, jura hii aliyokuwa nayo. Hakuna basi bahati, in taktul taktul dha damin, ukiniua utamuua mtu ambaye kwamba tayari ana kisasi adaiwa, manake nina damu nyingi mimi nimeziua za Waislamu. Lakini wa in tamnun tamnun ala shakirin, ukiniacha ukinifanyia wema, umemfanyia wema mtu ambaye kwamba na yeye akumbuka wema. Hebu fikiria hili jibu wapewa wewe kama kiongozi, na yule anayekupa si barua, yuko mbele yako na umemfunga ni teka. Sayyidina Umar kwa ile hamasa aliyokuwa nayo amwambia, ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa, ni hata nimkate shingo. Maneno gani ya jeuri kujibu wewe? Mtume swalla sallam akamwambia, ya Umar, mimi na wewe kuna jambo muhimu twalihitajia kwa huyu kushinda hilo. Na wewe Umar, sasa itakao kukulazimu wewe ndio utamletea chakula asubuhi, chakula mtana, chakula usiku, bima rawatahu, kwa kile kitisho ulomtisha. Manake huyo ashatishika, hajua Umar ataka kunikata shingo. Angalia huyo aliyokuwa ataka kutetea Uislamu na kumtetea Mtume, kuambiwa maneno machafu, lakini Mtume amwambia huyu huyu adui alionitukana mimi mlishe. Kisha tuambiwa sisi Uislamu ulikuja kuua. Ajabu wallahi, sijui tarehe hizi watu huzisoma vipi. Salahuddin al-Ayyubi alipoifungua Baitul Maqdis usiku alitembea akawaona wale Mayahudi mateka watetema. Aliwaambia Waislamu, Mwenyezi Mungu hakutuamrisha katika Qur'ani tuue watu kwa baridi. Kila mmoja atoe nguo yake ya baridi awape mateka Mayahudi, kila mmoja avue nguo awape. Tumeambiwa imma mannan ba'd wa imma fida, tuwakhiarishe kuwaua au wajikomboe, lakini sio tuwatese na baridi. Haifai, hatufai kuwatesa na baridi.
Ni watu mmepigana nao vita, naam, lakini tutumie uslubi uliowekwa na Qur'ani. Wakalazimishwa kila Muislamu avue nguo yake ya baridi awape wale mateka. Mateka wenyewe ni watu walikuwa wakipigana na wao, walikuwa wataka kutuua. Leo si tuwape majaketi yao. Waulize wale watetea haki za ubinadamu, watapata mtu hodari kutetea haki za ubinadamu kama Muislamu aliofuata Uislamu? Thumama ikakaa siku ya kwanza, siku ya pili Mtume swalla sallam akamwambia neno lile lile, silimu Thumama. Akamwambia la, mimi si silimu. Ukitaka niua, ukiniua nastahiki kuuawa, ukiniata umekuwa umemwata mtu. Siku ya tatu na Sayyidina Umar yamletea chakula. Siku ya tatu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia atliqu sarahahu, mwateni, mwateni ende zake. Yani ujeuri yote kisha leo mwateni ende zake, hataki kusilimu, tumfanye nini sasa? Sababu kwa nini wajua akaatwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kumsaidia shetani. Shetani lengo lake ni kuhakikisha kila afao aingie motoni. Mitume kazi yao ni kuhakikisha atakayekufa aingie peponi. Huyu mimi nikimuua itakuwa baba mmekuja kumsaidia shetani, na mimi nimekuja kupingana na shetani kuwatoa watu, liyukhrija nnas min adh-dhulumati ila an-nur, kuwatoa watu kwenye giza. Sasa huyu mimi nikimuua muache, pengine atakaa fikiria asilimu. Kama mimi na wewe uwa kafiri yeye huyo. Sasa lengo kwani ni kumuua mtu awe kafiri au ni kubadilisha mtu awe Muislamu? Hii ndio kazi ya mitume waliokuwa nayo. Thumama akatoka. Thumama ametoka, mara amerudi. Ya Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Vipi jamaa wote washangaa, vipi huyu sasa ameatwa ende zake ndio yarudi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulize, ma hamalaka ala hadha, lipi lilokufanya wewe ufanye mpaka kwa nidhamu hini? Siku tatu mimi nakurai wewe usilimu hutaki. Asema pale ningesilimu ningeambiwa Thumama amesilimu kuogopa upanga wa Sayyidina Umar, kuogopa upanga wa Umar. Maanake sija nikasema Sayyidina Umar nikaambiwa hakuna neno la Sayyidina. Haya, lakini sasa uliponiacha ukanambia nenda zako, kila mmoja atajua kwamba mimi nimesilimu hubban lilislam. Ya Muhammad, sasa hapa ndipo alipokuwa nitakapo mimi. Amwambia, Muhammad, sasa hapa semi tena Muhammad, ya Rasulullah, sikiliza nikueleze mimi vile nilivyokuwa. Ilikuwa katika hii ardhi hakuna uso ninaochukia na mbaya kwangu mimi kama uso wako. Subhanallah. Ilikuwa katika hii ardhi hakuna mji ninaochukia na ninaouona ni mbaya kama huu mji wako. Lakini leo wallahi nakuapia hakuna uso ninaupenda kama uso wako ya Rasulullah, na hakuna mji ninaupenda kama mji wako ya Rasulullah. Na mimi nilikuwa nimetoka nenda zangu kufanya umra, waniamrisha kitu chochote? Mtume swalla sallam akamwambia nenda muabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe. Ndiye mtu wa kwanza alipokwenda Maka akasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Ni huyu Thumama. Makureshi walipomsikia wakamwambia, maneno gani hayo uyasema wewe hapa? Hujui haya maneno hayatakiwi? Akamwambia, hey, mwajua nyinyi watu wa Maka chakula chenu chatoka wapi? Kwetu ya mama. Yani uchumi wenu kama sasa kuna nchi waambiwa, we usipopitisha huo mswada uchumi tutakufungia. Thumama waambia, mkiniambia tena neno lolote uchumi hamutopata hata kintir wala katmir kutoka kwetu, hatuwaletei tena chakula. Na mimi nimewaambia atakaye kumuudhi Muhammad sasa hakuna kula. Wakamtolea tolea maneno, akamwambia mutaniona, subirini. Aliporudi akafunga, sayidan fi qaumi mutaan fi ahli, yuwasikilizwa akisema, akamwambia jamanini, hakuna ruhusa kuwauzia watu wa Maka. Maka ni ile yujuba ilaiha thamaratu kulli shay, huletewa tu wao, hakuna kinaopandwa ndani ya Maka. Maka huletwa tu. Sasa wao wahitajia kutoka nje, wakakatazwa. Suluhisho sasa jamanini, Makureishi wamekatazwa chakula, hawapati tena chakula, tutampata nani? Dola gani ya kuweza kwenda kupigana na kina Thumama watuletee chakula? Wakakaa wakasema hakuna awezao kutusikitikia sisi kama Muhammad.
Mumemtoa? Tumemtoa, lakini ni wetu. Alionena angawa mbaya lakini ni wako. Hakuna wezao. Wakamwandikia barua, ya Muhammad, kadhaa kadhaa kadhaa, Thumama amesilimu, amekufuata wewe, basi ametukataza sisi chakula, watu hufanandaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwandikia Thumama, akamwambia la, usifanye namna hiyo, endelea nao kufanya nao biashara kama kawaida, usiwakatazie kheri. Kuna wajane, kuna watoto, kuna wazee, kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Watu wamemtoa yeye, watu wamempiga vita yeye. Leo ilikuwa ndio nafasi ya kuambia hewa, kama waweza wakija kutukua watilie na sumu itakuwa bora. La, warudishie, endelea nao kama kawaida. Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyu kweli ni mtume wa kuambiwa kwamba yeye alikuja na udikteta? Kuna nafasi nzuri, opportunity, good opportunity kama hii ya kuweza kumwemeza adui yako. Kintuulize leo ulimwengu wa sasa, hawa viongozi wajifanya wao kwamba ni bora, nani awezao kufanya namna hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwamrisha Thumama, Thumama, usiwafungie uchumi, usiwakazie kiuchumi, regesha kila kitu kile ambacho kwamba ulikuwa ukiwapa. Thumama akamwambia, wallahi lau si Muhammad hamungeonda kheri yetu baada ya leo, lakini kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ameniamrisha mimi, na mimi siwezi kukataa amri yake. Shahidi hapa, lau tungesema Thumama ameua sana Waislamu, huyu hawezi kuwa na imani, huyu hawezi kubadilika, tungekuwa tumemkatia tamaa, na haifai kumkatia tamaa. Idha qala ar-rajulu halaka an-nasu fahuwa ahlakahum au ahlakuhum, mtu atakaposema umma umepotea, alopotea wa kwanza ni yeye, au yeye ndo sababu ya kuwapoteza. Kwa nini wakatie tamaa umma? Kwani uongozao ni wewe? Wewe ni sababu tu ya kukaa na mtu ukazungumza naye, wewe ni sababu tu ya kumshawishi mtu katika kheri, lakini sio wewe ulomuongoza, yeye ndo aongozao jalla jalalu. Kwa nini wakatie watu tamaa? Kwa hiyo haitakiwi Muislamu ukimuona mtu hata afanya jambo gani ukasema yule Mungu hawezi kumuongoza, yule hawezi kuamini, yule la. Hii kazi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mlinganie Mwenyezi Mungu, we muombe Mwenyezi Mungu ailainishe aulainishe moyo wake, na nenda uzungumze na yeye kwa mazungumzo mazuri. Usikate tamaa, haswa familia. Utakuta watu wengi katika familia, mume amemkatia tamaa mkewe, mke amemkatia tamaa mumewe, mume amewakatia tamaa vijana, mke amewakatia tamaa vijana, watoto amewakatia tamaa wazazi wao. La, endelea, lakini usitosheke na neno. Rudi na dua, tadharra, nyenyekea, inuka usiku, mlilie Mola wako, ya Rab, kama ulivyoniongoza mimi muongoze na fulani, kama ulivyonipa mimi nuru mpe na fulani nuru, kama ulivyonipa mimi hidaya mpe na yeye hidaya. Kwa hiyo moja katika matatizo ambayo kwamba yanayosababisha uvivu katika ibada ni kukatiana tamaa. Wewe bana, endelea tu, shauri yako, kuna na kibati cha Mungu. Wewe mpaka kibati cha Mungu wewe ndio kitakunyosha. La, neno moja saa nyingine unaweza kumwambia mtu neno moja, tendo moja. Kuna watu wamesilimu kwa tendo, kuna watu wamesilimu kwa janaeza. Kuona tu janaeza, janaeza la nani? Ah, huyu mtu alikuwa mwema, angalia watu wema wote humzika yeye. Bila shaka hii ni dini ya sawa. Wale aliowaona tu katika mazishi akaona hawa hawawezi, sura kama hizi zinavyokuwa na wallah, zinavong'ara, hawezi kuwa huyu alokufa ni mtu uko kwenye dini mbaya, akasilimu. Hakuambiwa, hakutongozwa, hakupewa dalili, hakupewa ushahidi, ameona janaeza tu ikipita akasilimu, janaeza tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ajaibu katika waja wake. Wewe usimkatie kazi yake, hii kazi ni yake ya kuongoza. Wewe lako wewe ni kuweza kuzungumza naye kwa uzuri, ni kuweza kumwambia kwa maneno mazuri, na usikate tamaa, na ujue kila ukizungumza naye akikujibu thawabu yaingia. Wajua, usione wewe ukizungumza na mtu akakwambia sitaki kusilimu, sitaki kuswali, sitaki kuongoka, sitaki kuongoka, imepita patupo. Wajua kwenye biashara ya kibinadamu ni mpaka yule customer akubali kujoin na ile biashara ndo atapata percentage, au sio?
Kiwa umetoka wewe ukazunguka, ukirudi umepata wateja wangapi? Sikupata chochote. Basi madamu umezunguka shika, hatakupa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, mujarradi wa kuwa wewe umezungumza naye mtu katika kufanya jambo jema, alikubali asilikubali, wewe ushapata thawabu zako, ushapata. Mujarradi ya kuwa wewe ulizungumza naye, mujarradi ya kuwa wewe umemconvince kuacha ile baya au kuzidi kufanya lile jema, wewe ushapata thawabu zako. Subhanallah, angalia raha, angalia bonus za bure hizi. Lakini waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, anayekuwa mvivu ni yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari, Mwenyezi Mungu atupe mazuri duniani na atupe na mazuri akhira, na wakati ikifika wa kuhitimishwa atuhitimishe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad-din. Allahumma ajjil bifarajika alayna wa ala kaffati almuslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazana idha shi'ta sahla. Faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Mwisho jamanini, tumekurubiwa na Rajab. Tuweni makini katika kuandama habari za mwezi. Sijasema mtu asifuate mwezi utakao, lakini watakao kufuata mwezi wa hapa tuweni makini kufuata habari za mwezi. Usingoje mpaka kuziona bendera kesho ndo Ramadhani. La, tuandameni hizi habari za mwezi kuanzia sasa. Tumekurubiwa na Rajab. Leo ni tarehe 27 au 26. Rajab iko karibu, baada ya Rajab ni Shabani, baada ya Shabani ni Ramadhani. Tafadhalini tuweni kufuatilia habari za mwezi. Wataka wewe uletewe tu, subiri, lakini wataka uhakika fuatilia. Ahsante.